Wanatakiwa kuwa navyo ni kutokuwa na amnu an makrillah, kutojiamini kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu akafikia sehemu akajiamini kwamba yeye hawezi kupatwa na kitu. Ukishafikia hapo jua umeshaangamia. Sasa na mali na neema ndivyo zinavyomchukua mtu kumpeleka katika sehemu hiyo ya akafikia wakati akajiamini. Ndio maana kule katika Suratul Kahfi yule bwana alifikia kumwambia mwenzake kwamba mimi naamini hata huko kiama, kama mnasema kuna kiama, kifika kiama mimi nitakwenda kupata kheri zaidi. Kwamba hapa duniani jinsi alivyojiona amepewa neema, asema hata kiama mimi siwezi kuishi kwa shida bwana, hata kiama huko akhera nitakwenda kupata neema, kwa sababu anajiamini kwa sababu ya mali. Amepoteza ule msingi wa mu'min. Mu'min akipata kheri huwa anashukuru na anazidi unyenyekevu, kwake inakuwa kheri. Wa in asabatuhu dharra'un sabar fakana khairan lahu, na anapopata madhara, anapopata shida, anapopata matatizo huwa anavumilia, kwake nao pia inakuwa kheri. Kwa hiyo Muislamu hali zake zote mbili inakuwa kwake ni kheri. Akiwa kwenye neema anashukuru, inakuwa kheri. Anapokuwa kwenye mitihani ya umaskini na magonjwa na vitu vingine anavumilia, kwake inakuwa kheri. Ndio maana katika moja ya mafundisho tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na umaskini, awaepushe na ufakiri. Kwa maana kwamba ufakiri katika Uislamu si jambo linalopendeza, isipokuwa umaskini na ufakiri katika Uislamu kuna mafundisho ya kukabiliana navyo, kwamba ukipata umaskini na ufakiri unatakiwa kuishi vipi. Sio kwamba umaskini kwamba ukahisi umaskini ndio ucha Mungu. Kuna baadhi ya watu wanahisia hizo kwamba umaskini ndio ucha Mungu, kwamba akiwa maskini yeye hana chakula, anaombaomba, yeye ndio mcha Mungu kwa sababu ni maskini. Hakuna ucha Mungu wa umaskini, isipokuwa katika Uislamu Muislamu akifuata hii misingi anakuwa mcha Mungu akiwa tajiri, anakuwa mcha Mungu akiwa maskini. Lakini sio utajiri tu kwamba ni ucha Mungu, wala sio umaskini tu kwamba ni ucha Mungu. Lakini Muislamu anayefuata misingi anakuwa mcha Mungu katika hali zote mbili. Sasa wale ambao hawaamini, wao ndio wanapopata neema wanavuka mipaka na wanafanya mambo wanayoyafanya. Wanadha'u almawazin alqist liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, na tutaweka mizani siku ya Kiyama, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun, hakuna mtu atakayedhulumiwa, hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa, kudhulumiwa kitu chochote. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi itakayodhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Na hata ikiwa hicho alichokifanya mwanadamu kama ni wema ama ni ubaya, ni kitu kidogo kiasi cha punje ya khardal, basi Allah ataileta hiyo punje na utalipwa kwa punje hiyo uliyoifanya, iwe wema iwe uovu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Siku ya Kiyama hakuna dhulma. Chochote unachokifanya kwenye dunia hii, kiwe kibaya kiwe kizuri, utakwenda kukutana nacho. Masala ya kusamehewa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapojitahidi kuomba msamaha, kufanya toba ya kikweli na Allah akaikubali, utakwenda kuta msamaha wako. Lakini yale yaliyoandikwa yapo. Kuna baadhi ya mafundisho yanatuambia kwamba siku ya Kiyama Muislamu ataonyeshwa vitabu vyake, ataona madhambi aliyokuwa nayo, halafu anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hivi haya ni ya kweli ama umedhulumiwa? Anasema ni kweli. Kila anachoulizwa anasema ni kweli.
Sasa mwisho anaulizwa, una wema wowote? Anasema mimi sina wema wowote. Allah anamwambia hapana, wewe unao wema. Angalia Allah namna asivyodhulumu mtu. Anasema inaletwa kadi. Ile kadi ndani yake kuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuna tauhidi. Huyu alikuwa muwahhid, lakini hakufanya wema, bali alifanya maovu ambayo ni chini ya ushirikina. Hakufanya shirki, alifanya madhambi mengine, alikuwa mlevi, alikuwa mzinifu, alikuwa nini, alikuwa mambo mengi, lakini tauhidi alikuwa amesimama nayo kisawasawa, hakubali ushirikina. Ndio analetewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kadi hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Madhambi yale yote yako katika upande mmoja wa mizani, amali yake njema ambayo itawekwa upande wa pili ni la ilaha illa Allah peke yake. Ikiwekwa madhambi yote yananyanyuliwa yale. Anaambia kwa la ilaha illa Allah hii umepona. Anakwenda peponi. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhidi yake kamsamehe yale madhambi yote, lakini kwanza kayashuhudia, kayaona kwamba yapo, kwa maana kwamba chochote utakachokifanya utakwenda kukikuta. Masala sasa ya kusamehewa ni wewe utakavyoishi, umeishije hapa duniani ili ukapate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kashatoa tangazo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mtu yoyote kwa dhambi la kumshirikisha na kitu kingine, lakini anasamehe madhambi yaliyo chini ya ushirikina kwa atakayemtaka. Allah atakutaka kwa vigezo gani? Vigezo sasa unavijua wewe, namna gani ulivyoishi na hayo madhambi yako, namna gani ulivyoishi na wanadamu wenzako. Hivyo vigezo utakavyokuwa navyo ndivyo hivyo ambavyo vitamfanya Allah subhanahu wa ta'ala akupe msamaha wake ikiwa hukumshirikisha. Na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi bin Jabal alipomuuliza Muadhi, unaijua haki ya Allah kwa waja wake na unaijua haki ya waja kwa Mola wao? Muadhi akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu alam. Mtume na Allah na mtume wake ndio wanaojua. Mtume akamtafsiria Muadhi akamwambia, haki ya Allah kwa waja wake ni wamwabudu yeye bila kumshirikisha na kitu chochote, na haki ya waja kwa Mola wao ni Allah kutomwadhibu mja wake yoyote ambaye hakumshirikisha na kitu. Ndugu zangu, mbinu ya kufaulu kwenye hii dunia, twende kwa Allah tukiwa salama, ni kuacha ushirikina tu. Acha ushirikina, simamisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ibada utakayoifanya ifanye kwa ajili ya Mola wako, na jiepushe na kila kitendo cha ushirikina. Achana na habari ya kutengenezewa maneno eti kuna hoja, unatengenezewa hoja kwamba hiki si ushirikina. Shirki inatakiwa kukimbiwa, usitengenezee hoja shirki. Wewe umeambiwa usimuombe asiyekuwa Allah. Wewe anakuambia bwana, ukimuomba shekhe wako ambaye amekufa, ile dua sio kwamba unamuomba yeye, yeye anaichukua dua ile anaipeleka. Wewe bwana, wewe muombee shekhe wako dua. Shekhe wako anahitaji dua yako wewe. Shekhe hana uwezo wa kukuombea dua huko aliko. Wewe muombee shekhe wako dua. Shekhe wako hana uwezo wa kukuombea dua, wala hana uwezo wa kutekelezea kitu chochote. Kuwafanyia wema mashehe zetu jamani, tuwaombeeni dua na yale waliotufundisha tuyafanyie kazi. Lakini swala la kwamba unaenda kumwambia shekhe, shekhe mimi nina matatizo, shekhe yuko kaburini, unafanya ushirikina. Na wallahi shekhe huyo angepata nguvu ya kutoka hapo kaburini, ungejua habari yako. Hilo ni jambo moja zito sana ambalo sisi tunalifanya, kuwaweka hawa watu katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo tujiepushe na ushirikina. Hiyo ndiyo dawa peke yake kwenda kupona siku ya Kiyama. Mizani hii mizani itafanya kazi. Allah hatomdhulumu mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahkiranna minal ma'rufi shay'a, katika wema Muislamu usidharau kitu Chochote kilicho mbele yako kifanye, kile cha wema kifanye, usisubiri wala usikidharau. Mara nyingi misikitini humu, Sheikh utanizindua kama nimevuka muda. Misikitini humu huwa tunachangishwa michango tofauti tofauti kwa ajili ya huduma za misikitini. Unakuta msikiti umejaa, wanasimama watu 5, 6, 10 ndio wanatoa michango wanaondoka, watu wengine wote wengine wanaondoka. Hivi ni kweli nyinyi hata 100 huna, hata 100 huna, 200 huna? Muislamu unakosa 200, unakosa 500 ya kuja kutoa msikitini. Tatizo tunadharau. Ukiona mwenzako ametoa 10,000, sasa mimi 200, mwenzangu ametoa 10. Wewe humpi mtu. Hii 200 unampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyekuambia kwamba 200 kwa Allah ni ndogo? Nani alikuambia kwamba hiyo 200 kwa Allah ni ndogo? Nani? Njoo toe hela. Ittaqullaha walau bishiqqi tamra. Mtume anasema muogopeni Allah japo kwa ubale mmoja watende. Nini maana yake? Yaani toa hata kama uwezo uliokuwa nao ni kutoa tende ile uigawanye mara mbili, utoe kibaki kiupande kiupande ubaki nacho wewe mwenyewe. Kama huo ndio uwezo wako, toa, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sadaka hiyo. Wewe unaidharau 500. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa kusema kweli hii hali inasikitisha sana kuona watu ndani ya ukafiri wao, lakini wako tayari kuudhamini ukafiri wao na kutoa mapesa chungu nzima. Sisi Waislamu tunashindwa kuudhamini Uislamu wetu. Msikiti unaswali watu 500, 200, 300. Futari ya kufuturisha watu maskini wa eneo hilo pia tukaitafute kwa mfadhili. Nyinyi watu 200 mnashindwa kuchanga futari ya kuwafuturisha wenzenu wasiokuwa na uwezo. Tunahangaika kwenye mataasisi kutafuta futari. Yatima ambaye ni jirani ya msikiti tunaenda kumtafutia ufadhili kwenye taasisi. Msikiti huu watu 200, 300 mnaswali hapa, mnashindwa kumfadhili yatima mmoja wawili, watoto hao wakalelewa, wakasoma, wakaishi maisha yao. Ndugu zangu, tukitaka kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi tujiangalie sana. Tatizo kubwa tulilokuwa nalo sasa hivi, kila Muislamu anamwangalia Muislamu mwenzake, hajiangalii yeye. Hili ni tatizo kubwa sana. Imekuwa yale mapungufu uliyokuwa nayo wewe huyajui kwa sababu hujiangalii, hujihesabu, hukai ukajifikiria, mimi mbona nafanya hivi? Mbona mimi siswali? Mbona swala zangu ni za mdananda mdananda? Hukai ukajifikiria, wewe unaangalia mtu mwingine tu, yule bwana anafanya nini? Yule bwana anafanya hivi. Tunasahau, tunakufa na mizigo ya madhambi kwa sababu hatujiangalii. Walaqad ataina Musa wa Haruna, sija nikafanya kama alifanya Shendauga jana. Walaqad ataina Musa wa Haruna alfurqana wa dhiyaan wa dhikra lilmuttaqin, hakika tuliwapa Musa na Harun kipambanuzi cha haki na batil, wa dhiyaan, na mwangaza, wa dhikra, na ukumbusho, lilmuttaqin, kwa ajili ya wacha Mungu. Allah anatupa taarifa hapa ya Musa na jamaa zake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Musa na Harun, alimpa nini? Alimpa kipambanuzi cha haki na batil, Taurat, kipambanuzi cha haki na batil, na akawapa na mwanga. Hiyo Taurati pia ni mwanga wa kuongoza watu njia ya kwenda kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikra, na pia ukumbusho, lilmuttaqina, kwa ajili ya wacha Mungu. Wewe Muislamu, ukumbusho wako upo, furukani yako ipo, dhiaa yako ipo, wewe unaitumiaje? Kwa sababu hapa Allah ametueleza katika sura mbalimbali namna Banu Israil walivyokuwa watu wa hovyo, walivyokuwa wakifanya mambo ya hovyo, Lakini pamoja na uhovyo huo waliokuwa nao, tayari Musa alishapewa kitabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kitabu hiki kuna kupambanua haki na batili. Haki jamani ni hii, batili ni hii. Watu wanaacha haki Banu Israil, wanafuata batili. Jamani, mwanga huu wapo wa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha mwanga wanafuata giza. Watu wanakumbushwa, hawakumbuki. Hali hiyo na sisi tunayo. Tusisome tukabaki kwa Banu Israil, Banu Israil. Kwa sababu we angalia madhambi waliokuwa nao Banu Israil sasa hivi hayapo. Dhambi kubwa walilotajwa nalo Banu Israil ilikuwa ni kula riba. Hamna riba sasa hivi hapa kwetu. Sasa hivi biashara ya mikopo imeshika hatamu, kila kipembe kuna mikopo, kila kipembe, na mikopo yote karibu ni ya riba. Yale yale Banu Israil walivyoacha mwongozo wao, na sisi tumeacha mwongozo wetu. Huu ni ukumbusho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Waislamu turudi kwenye kitabu chetu, turudi kwenye mwongozo wetu, turudi kwenye furukani yetu. Kuna kupambanuliwa haki na batili ndani ya Qur'ani. Turudi kwenye kitabu chetu, tuishi maisha yetu kwa mujibu wa kitabu hiki. Hiki kitabu kisiwe kazi yake ni kusoma tu, kusomewa, kupeleka thawabu kwa marehemu. Hilo kama lipo ni ziada, hilo ni ziada, lakini sio msingi. Na alhamdulillah wanawachuoni wetu wamejitahidi. Kuna ambao wamesema kwamba thawabu tukisoma tukitia nia kwamba ziende zinaenda, hii tuifanye ni hii ni ziada, faida tunaipata, lakini Qur'ani imekuja kututengeneza sisi tuishi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Halafu zile faida nyingine, kupona maradhi, kwa hivyo kuwapelekea thawabu wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, hizo ni ziada za Qur'ani. Lakini Qur'ani msingi wake wa kwanza ni sisi, unaishije kwenye hii dunia? Fuata kitabu hiki. Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib wa hum min saati mushfiqun, wacha Mungu ni wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa kupewa habari za mbali au kwa mbali wa huko, kwa sababu tuko mbali naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya masafa ya nini, lakini tuko karibu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukaribu wake, kwa ilmu yake, kwa uwezo wake, kwa kila kitu chake, tuko karibu naye. Lakini tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kupewa taarifa za umbali, kwa maana tunaelezwa sisi na mitume mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo, nguvu zake, moto wake aliouandaa na adhabu zake tofauti tofauti, ambazo kwa sisi hapa tukikaa hapa duniani hizo adhabu za Allah za akhira ziko mbali, lakini tunamuogopa hivyo hivyo kwa hizo hizo taarifa za mbali. Ndivyo wacha Mungu walivyo. Lakini watu ambao si wacha Mungu ndio wasema bwana, nani alienda huko akaona? Hawa ni watu wa hovyo. Lakini mu'min hizo hizo taarifa za mbali anaziamini na anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia taarifa hizo hizo alizopewa. Wahum minasaati mushfikun, na huwa kwa kawaida Waislamu au wacha Mungu wanakiogopa kiyama. Ukimwona mtu anajifanya kwamba yeye haogopi kiyama, basi jua ana matatizo yeye kwenye imani yake. Muislamu wa kweli, muumini wa kweli anaogopa kiyama, kwa sababu hujui utakwenda kuangukia wapi. Kiyama kuna mambo mawili tu, ima uende motoni ama uende peponi. Sasa wewe utakwenda kuangukia wapi? Lazima uwe muoga. Na ndiyo maana tunakuta watu waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba ambao wanajulikana wamebashiriwa pepo kwamba fulani ni wa peponi, fulani ni wa peponi, lakini hawa watu wameishi na vilio mpaka wanaingia kaburini. Wakiulizwa kwa nini wewe unalia, anasema sijui, mimi nikifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuwa upande gani? Lakini ushabashiriwa pepo. Pamoja na kubashiriwa pepo, lakini bado mtu hajiamini. Sasa hivi ndivyo wanavyokuwa Waislamu, wanaogopa kiyama. Halafu Allah anamalizia akisema kwamba wa hadha dhikrun mubarak, huu ni ukumbusho wenye baraka uliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anzalnahu, tumeushusha kwako ya Muhammad. Afa antum lahu munkirun, hivi nyinyi mtaupinga ukumbusho huu wa Qur'ani? Mnaupinga? Huu ni ukumbusho uliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ameuteremsha kwetu. Afa antum munkirun, nyinyi mtaupinga ukumbusho huu kama walivyopinga Banu Israili ukumbusho wao? Hili swali Kila mmoja Muislamu akae chini, atafakari, aangalie. Usijiambie tu kwa maneno kwamba mimi sipingi. Jiangalie maisha yako. Maisha yako yanapinga huu ukumbusho ama yanasadikisha huu ukumbusho? Kama ukijikuta unapinga, bado muda unao, maadamu pumzi unayo, jirekebishe haraka iwezekanavyo. Allah subhanahu wa ta'ala anampokea mja wake wakati wowote ule atakapoamua kurudi kwake, na Allah anatamani siku zote kumpokea mja wake anaporudi. Furaha alionayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kurudi mja wake, furaha hiyo inashinda furaha ya mtu yoyote yule. Angalia tofauti hapo. Sisi watu wakifanya madhambi wakazama huko kwenye madhambi hawaswali, siku wakija msikitini tunawakejeli, tunawacheka, tunawaangalia vibaya. Tunaambia wanatumalizia maji yetu, wanatujazia msikiti, wanatujazia vyoo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anavyomfurahikia mja wake anayekuja kwake aliyetoka kwenye maasi, furaha haiwezi, huwezi kuifananisha na furaha ya kiumbe cha aina yoyote ile. Sasa ukijiangalia kupitia huu ukumbusho, ukijiona uko pabaya, basi dawa yake ni kutoka haraka. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waambie, enyi waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika madhambi, sio mmefanya madhambi, mmepetuka mipaka kwenye madhambi. Allah anasema, anamwambia Mtume, waambie waja wangu waliopetuka mipaka kwenye madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote, hata huo ushirikina ulioufanya, kama utatubia kabla hujafa, Allah anasamehe. Ushirikina tatizo lake ukifa nao umekwisha na wewe umeangamia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutoe kwenye giza la maasi, atulete kwenye nuru ya taa, atuepushe na ushirikina na atujalie ni katika watu wa tauhid ambao tutakwenda kunufaika na tauhidi hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.